Mambo vipi?
Niko poa.
Uko freshi kabisa?
Niko poa kabisa.
Alright, so Ray Dajj, unafanya mziki wa aina gani? Unaweza classify nyimbo zako vipi?
Mimi naweza sema nafanya secular music, mziki wa mapenzi, funzo, kama hizo.
Ulianza mziki lini na nini ambayo ilikufanya uingie katika mziki?
Mziki nimeanza 2 years ago na naweza sema ni ilikuwa ndoto yangu na niko sure niko na passion nayo. Nilitokea tu kuipenda nikiwa bado primary, sasa ndo nikafanikiwa kuingia studio last 2 years.
The past 2 years ndo sasa umeingia kwenye mziki. Sasa you recorded your first song 2 years ago.
Yeah.
And since then mpaka sasa hivi waweza sema hiyo journey kwako imekuwa vipi tangu uingie katika industry?
Si rahisi, lakini kama kawaida tunazidi kupambana tu, kujituma.
Challenges ni kama zipi?
Challenges. Naweza sema most inakuwaga capital. Unajua kwanza msanii unafanya kazi unapata do, una invest kwa music na una invest kwa music yenye haijaanza bado kurudisha, unaona? Sasa inabidi tu unapambana, unajituma cause unaipenda, ni passion, una sacrifice a lot.
Yeah. Una feel nini ambayo inaweza kufanywa ikasaidia uprising artists kukuwa na an easier time?
Unajua ukiwa na passion na afu itokee umependa kitu, inaweza kuwa easier sana cause naweza sema kujituma kitu ya kwanza, alafu ukuwa na talent, hard work. Hard work naweza sema hiyo ndo main.
Yeah. Mr. Dawa alikuwa hapa akasema kuwa kati ya mapenzi na hela, mapenzi ndo yana run dunia. Wewe mapenzi na hela unachukua gani, unawacha gani?
Mimi naweza sema mapenzi na hela zote zinaendana.
Ah ah, itabidi umechagua moja.
Haiwezi, hazipelekani.
Mapenzi na hela.
Ehe.
Better kwanza nipate hela cause ukipata hela utapata mapenzi.
Ah.
Mapenzi unaweza nunua.
And
Lakini kwa nini uinunue?
Sijui inafaa inunuliwe.
Ala. Ukinunua utapata the real one kweli?
Sasa iko hivyo, itabidi tu tumeishi hivyo.
Eh,
Sasa kila mtu anakuwa mfuko mzito. Mapenzi utapata rahisi.
Sasa ndio maana unaona hata mtu akiwa na hela wanakuja tu.
Kwa hiyo mmeamua nyinyi ni hela mnatafuta kwanza.
Ah, pesa bana.
Hela kwanza.
Mapenzi baadaye baadaye.
Baadaye.
Bro.
Tutapatana mbele mbele.
Hapo iko sawa.
Umepata ndugu yako? Alright, so sasa ukiangalia mziki wa Kenya sasa hivi, una feel what's the best strategy for someone like yourself who just got into the game not too long ago kutumia ndo pia waweze kufanikiwa katika mziki?
Kutumia like
Yeah, like saizi wewe ukiangalia tu industry una feel ni strategy gani mtu anafaa atumie, especially kama ni mtu tu ambaye ndo ameingia katika mziki, they're still up and rising. Strategy gani ndo the best, ama wewe particularly unatumia strategy gani kuensure that mziki wako unapata kusonga, unapata kupendwa? Yeah.
Lakini unaona sahi kuna tofauti ya sahi na kitambo. Kwa sahi unaona social media imekuwa sana. Napata mtu TikTok, Facebook, unaona tu ina depend mtu ajitume sana na atumie time kupost. Unajua unapost kitu unafanya, ukipost TikTok alafu watu wapende, itaenda tu. Si kama kitambo ilikuwa sijui utafute uende TV fulani ama utafute radio fulani ndo upenye. Sasa unaweza penya ukiwa tu uko nje ukitumia internet. Sasa naweza sema tu bidii na mtu a sacrifice, ajue kitu anafanya na uimbe kitu inapendeza watu.
Yeah. So kwa social media wewe unaweza sema which of the social media platforms are working better for you as an artist?
Mimi naweza sema zote. Cause na try kujituma kote, siwezi jituma kwa hii nikaacha hii. Napambana zote, hii ikijipa, hii inakuja polepole, hii inaenda haraka, hivyo hivyo tu tunaweka kote.
Yeah. Okay. Umefanya collaborations?
Kuna collab nimefanya kaa tatu hivi.
Yeah. Unachagua, unapikaje, criteria gani ambayo unatumia kuchagua nani utafanya naye kazi wakati fulani?
Hata ukiangalia collab nimefanya sijafanya na majina kubwa kubwa, but mimi naangalianga chemistry. Naona nikikaa na huyu tukifanya kitu kama hii inaweza kubalika sana. Sasa chemistry, tukishare chemistry the same.
Kuna wasanii ambao pengine huo umengoja tu, unajua one day I'll want to work with this artist.
Who is that artist and maybe why specifically them?
Unajua siku hizi vitu zina change. Leo mtu ameblow, kesho ako chini. Unaona? Sasa mimi naweza tamani tu kufanya kazi na msanii yote anafanya kazi poa, anajituma. Tukaa hiyo.
Eh, wewe ni mgumu ku make decision. I realize yeye ni ako kwa fence.
Hapana.
Hapa ni sawa, hapa ni sawa. Hakuna mwenye wewe una feel unaweza taja, mwenye una feel you love what they do, you love their work, and probably you'd love someday to work with them or someday to get to the heights they've gotten to and even further than that.
Tuseme Kenya ama
Kokote Kenya na pia nje.
Unajua mimi nasikizanga muziki mingi sana. Na mimi napenda muziki mzuri. That's why nasema msanii yote anafanya muziki mzuri, nafanya naye kazi.
Yeah. Okay. Umekataa kuwataja majina. Umesema utawapatia free publicity.
Anafanya kazi nzuri afu chemistry inaweza ingiana, tunafanya naye kazi.
Okay, tuongelelee mziki ambayo tumetoka kuwatch yako as we started your interview. Tell me about that song, the inspiration behind it, and just tell me more about it.
Inaitwa Unanifaa. Sasa inaelezea that nimefind a girl, nimeangalia characteristics zake, kila kitu. Nimeona tu yani out of our billions wa kwa hii dunia, ni yeye tu peke yake ndo nimeona ni yeye ananifaa.
So that was how you came up with the song. Alright, watu wanaipata wapi? Waongeleshe ile pale kamera yako, na wewe mwenyewe watakupata wapi kwenye social media?
Ngoma zangu ziko YouTube.
Waongeleshe.
Ngoma zangu ziko YouTube, Boomplay, naweza sema kila nini, kila digital platform. Ukinisearch Ray Dajj utapata ngoma yangu huko. TikTok, Facebook, Instagram unaweza ni follow, that's why tunaweza ongea, nikupange ndio unaweza ipata.
All right. Thank you so much for coming and all the best.
Nashukuru.
All right.
Haya.
Boy, I give you more. Moyoni umeniingia na kamwe hautoki. Kwako nimeganda kama kupe na sing'oki. Hizi kidonda nimefia, maiti tena sijiwezi. Bahari ya nimezama, penzi zito sio jepesi. Wanajiuliza umenilisha nini? Kwao ni miujiza, wanashindwa umenipendea nini? Akili inawaumiza, wanatamani wangekuwa mimi. Mtego wanazitegesha, wakupate ila zinapiga misi. Upo mikononi pema, tulia, takutunza baby, nitakulea. Wewe kwangu kama mmea, nitakupa maji na mbolea kanitolea. Maua, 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 unametameta. Maua, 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 unavutia. Maua, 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 unapendeza. Maua, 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 baby unang'aa. Toto asili ya Kitanga, sura cute kama malaika, uno kifunga kanga, ukipita unababaika. Hata konge pesa, nyumba, magari hawakuwezi, wasije kupa presha ukanitoka, you my baby. Kama safari kwangu ulishafika, kama mboni nitakutunza, mabaya yako kwangu atasitirika, sitawachia waje kukuponza, maana uko mikononi pema, tulia, takutunza baby, nitakulea. Wewe kwangu kama mmea, nitakupa maji na mbolea kanitolea. Maua, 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 unametameta. Maua, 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 unavutia. Maua, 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 unapendeza. Maua, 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 maua.
Nikusere, form nikusere, serereka tukipiga tu sherehe.